Muhando. Mtazamaji, karibu tuangalie dondoo za magazeti katika magazeti yaliyoandikwa leo ikiwa ni Oktoba mosi, Alhamisi mwaka huu wa 2015. Habari Leo linaandika msichague wasiojua historia, asema Warioba. Awashangaa wanaofanya mzaha na Nyerere jukwani. Habari hii utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tangazeni matokeo vituoni, yasema NEC. Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema katika kuonyesha uwazi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu, imebariki vyombo vya habari kutangaza matokeo katika vituo vya kupigia kura. Habari katika picha inaonyesha mahujaji waliokwenda kwenye ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Maka, Saudi Arabia, wakiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam jana. Hii ni habari katika picha katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti hili inaandika Jakaya Kikwete, mabilionea wa dunia kupambana na malaria. Ni Rais Jakaya Kikwete ameombwa na amekubali kujiunga na kundi la watu mashuhuri duniani wakiwemo viongozi wa Afrika, matajiri wa Marekani na watu wengine mashuhuri katika kutafuta majawabu ya kufuta ugonjwa wa malaria duniani kwa kuanzia na bara la Afrika. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo. Uhuru lenyewe linaandika UKAWA maji ya shingo, vifo mahujaji wa Tanzania vyaongezeka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Habari ya UKAWA maji ya shingo inapatikana ukurasa wa 4, lakini pia kuna habari inasema wameshindwa. Dr. Magufuli asema wapinzani wamepotea, ahidi kuibadili Dodoma, umati wa furika. Ajira kwa Watanzania kwanza, huzunishwa na mapigano wakulima wafugaji. Kwa undani wa habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, ambapo habari katika picha inamuonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma jana. Hili ni gazeti la Uhuru asubuhi ya leo linaandika. Nipashe lenyewe linaandika wiki tatu za Magufuli, Lowassa kuingia Ikulu. Ni habari hiyo kama inavyoandikwa katika gazeti la Nipashe. Kila upande waja na mikakati, mbinu mpya za kuzoa kura, dakika za lala salama, vumbi kutimka kanda za kaskazini na ziwa. Habari hii utaipata kwa undani zaidi ukurasa wake wa 8. Kuna njama chafu za kuiua UKAWA, asema Mbatia. Lakini habari hapa katika picha inaonyesha mfano wa karatasi ya kupigia kura. Hili ni gazeti la Nipashe. Majira lenyewe linaandika Ikulu ya kwangu, asema Dkt. Magufuli. Asema hata wapinzani wanajua, aahidi kumaliza migogoro ya ardhi. Kwa undani zaidi soma habari hiyo ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Majira ukurasa wake wa kwanza. Jambo Leo lenyewe linaandika kigogo NCCR ya Mageuzi yatimuliwa, ni makamu mwenyekiti wa chama hicho anatuhumiwa kuhujumu chama, ushahidi wa vielelezo kupelekwa polisi. Magufuli ajihakikishia urais, Samia Suluhu atoboa siri. Kwa undani wa habari hizi katika gazeti la Jambo Leo utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Vyombo vya habari visimamie maadili, asema Lubuva. Hili ni Jambo Leo. Mtanzania lenye linaandika madaktari wauguzi wataka mabadiliko. Nachukia mauaji ya Kiteto, asema Magufuli. NCCR Mageuzi watibua njama za kuhujumu UKAWA, ndivyo linavyosomeka gazeti la Mtanzania. Na sasa tuangalie dondoo za magazeti, kurasa za michezo za magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Habari Leo linaandika Yanga yamaliza uteja. Hiyo ni Habari Leo michezo. Simba yajipoza kwa stendi, Nyoso kuongezewa adhabu. Ndivyo linavyoandika Habari Leo michezo. Uhuru michezo lenyewe linabebwa na habari kuhusiana na Yanga mbele kwa mbele, Kimwaga aimwaga stendi, ndivyo linavyosomeka Uhuru michezo. Nipashe michezo, Yanga Sports Club yaua, Simba ya amka, TFF inaiogopa Yanga, ni habari imeulizwa katika alama ya kuuliza na mhariri wa gazeti hili. Ubingwa ligi bara hauna mwenyewe, asema Kiza. Ndivyo linavyosomeka gazeti hilo la Nipashe. Majira michezo lenyewe linaandika Yanga Sports Club hadi raha, Simba yajifuta machozi kwa stendi. Jambo Leo michezo, Yanga yavunja mwiko Mtibwa, Arsenal Chelsea aibu, Munich Baka zaua, TFF yavuna milioni 4.9 kwa faini. Haya, Mtanzania michezo, Yanga Simba Azam zatoa dozi, Kagera Prisons Majimaji za banwa mbavu, African Sports hoi ligi kuu.
Busungu Telela Twite waiponza Yanga wanasaikolojia kuchambua sakata la Nyoso. Hili ni Mtanzania Michezo. Nihitimishe dondoo za magazeti na gazeti la burudani, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Yanga wanaume, habari utaipata ukurasa wa pili. Nyota Azam aibeba Simba. Huyu ni Joseph Kimwaga akishangilia bao la pekee la Simba alilofunga jana. Ni habari katika picha inamuonyesha Joseph Kimwaga. Ndivyo inavyosomeka gazeti la burudani. Lakini pia kuna habari inayosema Lewandowski anajua mechi tatu apiga mabao 10. Ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti.